Nijitegemee katika kushika madaraka yangu. Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
E Bwana utuhurumie.
Amina. Utuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Tumechoka sana kwa sababu ya maovu ambayo tumeyatenda sisi wanadamu, na kuteseka kwake kunatufaa nini sisi? Kunatufaa ukombozi na neema ya amani ambayo tunaipata katika maisha ya kila siku. Lakini wanadamu ndio tumegeuka kuitafuta fujo katika dunia. Atapokea, ataanguka mara ya kwanza, lakini pia wakati huu anatukumbusha na sisi tunaoanguka katika dhambi, lakini anatukumbusha kuinuka tena, maana atainuka na hatakata tamaa ya kuendelea na ukombozi wa wanadamu ambao wao wenyewe kwa hiari yao wameamua kufuata dhambi na kuto kumfuata Mwenyezi Mungu.
Sema dogo. Sema. Iko
Lakini leo katika kumbukumbu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tafadhali tunakumbushwa kuacha dhambi na kumfuata Mungu. Wapo Wakristo ambao wameshaacha kabisa kusali, lakini pia wameacha kutenda matendo mema na kutenda ile iliyo haki.
Namna. Siku
Muumba mbingu na nchi, yupo chini
uko chini, mzigo wamwelemewa,
mzigo na mtu kiumbe chake
kiumbe kwake kwa ukali,
wapiga
apiga bila huruma,
Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
kwa kuwa umewakomboa msalaba wako mtakatifu.
Kwa msalaba wako mtakatifu.
Guda guda.
Tutasali wote.
Tuizoom dogo.
E Yesu, ulianguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu ukasimama tena. Usiniache katika tamaa nikianguka dhambini, bali nisimame mara moja nikufuate. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Ni kwa sababu yetu sisi na kwa sababu ya tabia zetu sisi, ndio maana Yesu akafa, ndio maana Yesu aliteswa msalabani, Yesu akabebeshwa msalaba kwa sababu ya kwetu sisi.
Dogo chukua simu.
Kwa hiyo nina imani ya kwamba leo ni Ijumaa Kuu kwa sisi Wakatoliki, dunia nzima tunafanya mateso ya Yesu Kristo msalabani kwa vitendo, kituo cha kwanza hadi kituo cha mwisho, na kituo cha mwisho nafikiri tutamalizia pale kanisani. Kwa niombe ndugu zangu wa eneo hili la Bwawani, hususani eneo hili la soko la dhahabu, Na huu ni maandamano maalumu kwa ajili ya Yesu Kristo kuteswa kwake msalabani. Lakini maelezo zaidi anayo baba, anaweza akafafanua kidogo kifupi. Baba karibu, kama una maelezo kidogo.
Katika njia ya msalaba ambapo sasa tunaelekea katika kituo cha yale ya upendo ambayo yanapasika kwa kila aliye mwanadamu na anayepata ambao anateseka, anatukumbusha kwamba tuwabebee misalaba yao, tuwasaidie katika maisha yao, tuwape misaada inayotakiwa na tutende haki wakati wote. Alipomwona Yesu alipodhoofika sana, akasema hakika mtu huyu amekosa nini? Acha nimpokee. Na sisi watu wanaoteseka tuseme kwamba tuwapokee. Kama mtoto ameshindwa kulipa ada na ni yatima, tumlipie ada. Lakini pia kama ni mgonjwa, ni mzee amekosa msaada, tumpokee, tumsaidie katika ugonjwa alionao na uzee alionao. Tusiwatese watu. Hapo tutakuwa akina Simoni wa Kirene.
Wanamchokesha bure, chini wamtupa kwa nguvu, aibu, aibu yao milele, aibu, aibu yao milele.
Kituo cha saba. Yesu anaanguka mara ya pili. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Askari wanamtupa kwa nguvu chini na hivyo anaanguka akiwa ameteseka na amezofika kwa damu nyingi sana kutokana na mateso tunayosababisha sisi wanadamu.
E Yesu uliyelegea mno kwa mateso makali, unapoanguka mara ya pili kwa ajili ya udhaifu wa mwili, wanionya kwamba hata mimi naweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Tusali wote. Nipe basi neema ya kuepuka nafasi ya dhambi na visa vyenye kunikwaza na kunirudisha dhambini. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
E Bwana utuhurumie.
Amina.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Utuhurumie. Amin.
Asante,
Askari wanamtesa sana na kumchapa sana.
asante, asante. Leo ni siku ya Ijumaa Kuu kwa sisi Wakatoliki dunia nzima. Tunaazimisha, tunafanya mateso, tunapita kituo cha kwanza mpaka kituo cha mwisho kwa vitendo. Yesu Kristo kituo cha kwanza alifanya nini? Kituo cha pili alifanyiwa nini? Hadi kituo cha mwisho nini kilimkuta Yesu Kristo? Hakika dunia nzima leo kwa sisi watu wa Makongolosi tunapita mtaani na Yesu Kristo, namna gani amepata mateso kwa sababu yetu sisi wanadamu, anakufa msalabani kwa sababu yetu sisi wanadamu. Hakika kwa kweli ni jambo la kujifunza, lakini tumetoka kituo hiko kicho cha hapo. Kwa nini Yesu akaanguka mara ya pili? Kwa nini Yesu amebeba tena msalaba baada ya yule mtu mwema kumpokea, lakini leo ule msalaba umerudi tena kwa Yesu Kristo? Kwa nini? Baba, hebu tupe maelezo kidogo ambayo kwa nini amebeba.
Maaskari walimdai aendelee kubeba msalaba wake pasipo huruma, na yeye mwenyewe pasipo kuogopa aliendelea kubeba akiwa amezofika sana. Katika makundi ya Waisraeli mbalimbali waliomuonea huruma, tutaona pia kina mama ambao wanalia kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa jinsi anavyoteseka, wanamuonea huruma na hata kumlilia, lakini atawaambia jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Kwa sababu hiyo
Akina mama wanamlilia Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu uliyekubali kusulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu, tunakuhurumia, tunakusikitikia, utusamehe sisi na kunywa maji, utusamehe sisi na ulimwengu mzima.
Asanteni akina mama wa Yerusalemu kwa moyo wenu wenye huruma, lakini msinililie mimi, bali jilieni nyinyi na nafsi zenu na watoto wenu. Ikiwa wanautendea hivi mti mbichi, itakuwaje kwa uliokauka?
Tutasali wote. E Yesu uliyetulizwa na wanawake, unipe moyo wa kuwaheshimu akina mama wote, waite na wasichana wengi waingie utawa, ili watulize moyo wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao.
Faza, mchukue kule Faza.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.